Kazi hapa inakwenda polepole sana. Na akapewa ahadi kwamba kazi itafanyika usiku na mchana na itakuwa imemalizika mwezi wa 12. Naelewa hii inayosemwa kwamba taarifa niliyopewa ni kama ninavyoshuhudia hapa kwamba viko vifaa vinavyohusiana na mambo ya ufundi na ya umeme ambayo hata kule kwa wazabuni waliowatengenezea vifaa hivi vinatoka, vitakuwa tayari mwezi wa 3 au mwezi wa 4. Nyinyi kujenga ile miundombinu kwa maana ujenzi frame la mradi wenyewe, leo tunazungumzia kumaliza mwezi wa 3, mwezi wa 4, April. Nadhani hizi taarifa ziko zinatofautiana kwa sababu kwa makamu wa rais siku tuliambiwa mradi huu utamalizika mwezi wa 2. Aliposema ikiongezwa jitihada imalizike mwezi wa 12, watu wakakubali.
Kufuatia maelekezo ya Mheshimiwa Makamu wa Rais, tulikuwa tumwelekeze mkandarasi aweze kutuletea mpango kazi wa kutekeleza yale maelekezo kuhakikisha kwamba kazi inakamilika kwa muda ambao ulikuwa umeelekezwa. Na mpango kazi mkandarasi ameshaleta taarifa, nitashare na wewe saa hizi muda sio mrefu, lakini kwa kifupi tu, so far utekelezaji wake unaendelea vizuri, ingawa mkandarasi alienda kwa kusuasua sana, kwa maana maelekezo ilikuwa ni kwamba afanye kazi usiku na mchana, lakini baada ya kuwa tumeshampa maelekezo kidogo alileka kuteka, lakini kuanzia aliahidi kwamba ataanza kutekeleza mapema iwezekanavyo, na mpaka saa hizi ameshaanza kufanya kazi usiku na mchana kuhakikisha kwamba mradi unakamilika kwa wakati. Kwa maendeleo ya mradi sasa hivi upande wa usanifu, kwa sababu ni mradi wa usanifu na kujenga, mpaka sasa hivi usanifu ni 98%, alafu upande wa civil structure hizi ambazo zinaendelea unaziona ni 58%, na upande wa manunuzi wa vifaa equipment pamoja na mitambo ya kuweza kufungwa baada ya kukamilika kwa mradi kwa 67%, lakini upande mwingine wa installation works kwa maana kufunga bado kwa 8%, kwa sababu kuna baadhi ya kazi ambazo mpaka zikamilike ndo swala la ufungaji wa mitambo liweze kuendelea.
Like it was instructed in mid-September by the Vice President during the foundation stone to increase the rate of progress for the works. Okay, so the contractor has been working on this to implement additional measure, especially a night shift to increase the rate of progress. Okay, so that according to the plan they have submitted, the civil works to finish in April 2023. Okay, and on this, it's the procurement is a critical part because most of this equipment may come from abroad. Huh? It's not a matter to just to buy concrete, cement, aggregate, and so on to have progress on the civil works. But and so on this significant part of the equipment that is already at site. Let's
Kuna maeneo ya Mwanza hata wiki 3, wiki 4 hazipati maji. Kwa hiyo akitoka inabidi ugombanie kuweka kwenye ndoo, kwenye vinginevyo upatikanaji wa maji kwenye baadhi ya maeneo ya Mwanza umekuwa una karaha kidogo. Leo tunaambiwa tutakabidhiwa mwezi wa 6. Sio tena hata ule mwezi wa 2 iliyokuwa amesema awali, ni mwezi wa 6. Nendeni mkaboreshe hesabu.
Sawa.
Mheshimiwa Rais ameshatupa matokeo ya sensa. Tunajua Mwanza ina watu 3,900,000 kwa hesabu ya miezi miwili iliyopita.
Sawa.
Lakini kwa jinsi watu wanavyoongezeka, sasa kama tuko milioni 4, nendeni na tathmini hiyo ya uhalisia kwamba kwa mahitaji ya watu milioni 4 tunahitaji lita milioni ngapi za maji kwa siku.
Sawa.